Chochote. Kwa hiyo nasema kwamba niko
Asante sana. Tuongee na naibu katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma kwa upande wa Tanzania Bara, Benson Singo
Masala Makali.
Masala Makali Kigaila. Hili jina hivi ni lenyewe kabisa.
Ni lenyewe.
Lenyewe kabisa.
Jina la ukoo Masala Makali ya.
Na unalipenda kweli kweli.
Na ni jina langu, nilipende nisipende jina langu.
Hongera kwa nafasi ulionayo hivi sasa. Imekuwa ni urahisi ama ugumu kiasi gani kupokea majukumu haya mazito muda mfupi sana kwenye chama ambacho hauna hata juma moja tangu ujiunge nacho?
Haiwezi kuwa ugumu kwa sababu kilichobadilika ni shamba tu. Sasa shamba lolote kwa sababu linalimwa ardhini, linalimwa kwa jembe, huwezi kupata ugumu. Kwa hiyo mimi sijapata ugumu kwa sababu Chauma ni chama ambacho kiko Tanzania na Chadema ni chama kilikuwa Tanzania, na vyote viwili malengo yao ilikuwa ni kupambana na CCM, na niko Chauma naenda kupambana na CCM. Kwa mimi sioni ugumu wowote, na ndio maana sikuona shaka yoyote kabisa nilipokuwa napewa haya majukumu.
Kuna hoja ambayo pengine mimi hata na ndugu yangu tulikuwa tunajadili baada ya wewe kutangazwa kuwa naibu katibu mkuu na Salum Mwalimu kuwa katibu mkuu. Fikira za kawaida watu walijua pengine kiti kingekuwa chako wewe, lakini leo hapa siri imetobolewa kwamba mwenyewe uliamua kunini. Kwa nini uliogopa majukumu ya kuwa mtendaji mkuu wa chama ukasema bora niwe msaidizi?
Sijawahi kuogopa jukumu lolote, na huruka yangu sio kukimbia majukumu. Nilichoangalia kwanza, amesema vizuri hapa na katibu mkuu amesema timu tuliyokuwa nayo walitegemea mimi niwe katibu mkuu, na wao yalikuwa mapendekezo yao, lakini mimi hata yeye mwenyewe mimi nilikuwa na maoni tofauti. Wakatuambia twende tukakae wawili tujadiliane.
Wewe na Mwalimu.
Ya, tulipokaa mimi unaangalia kitu cha kawaida, kama watu mna uwezo unaofanana, unaangalia sifa zingine. Yeye amekuwa naibu katibu mkuu wa Chadema miaka 10. Ameniongoza akiwa naibu katibu mkuu, mimi nilikuwa mkurugenzi kwa miaka 5. Nimekuja kuwa naibu katibu mkuu, tumekuja kuungana. Mimi na miaka 5 kwenye unaibu, yeye na miaka 10. Nani ana uzoefu zaidi?
Na amekuwa mgombea urais mwenza.
Nani anakuwa na uzoefu zaidi kwenye ukatibu? Nani anakuwa na uzoefu zaidi? Ana uzoefu zaidi kuliko mimi. Na ndio maana nikasema kama tunataka kuwa fair, na unajua binadamu mwenye akili nzuri ni anayekuwa fair kwa wenzake, sio? Unajua lazima ninapokaa na wewe, kama ninaweza kutenda haki, niwe najua kwamba wewe kuna vitu unanizidi na wewe kuna vitu unavizidi. Mtu mwenye akili mbaya anadhani anamzidi kila mtu akili. Ndio huyo mtu mwenye akili mbaya na hataki ushauri.
Kuna jambo ambalo kama wewe msaidizi na mtendaji wa chama pia unaweza ukatusaidia. Kuna hoja inazungumzwa kwamba ujio wenu huku pamoja na mambo mengine na kushika nafasi hizi mlizozikuta moja moja, wakati nafasi ambazo zilikuwa na watu ni kama ninyi ni waroho wa madaraka hivi, hamwezi kukaa tu hivi, na ndio maana mkatafuta eneo na mmefika moja kwa moja, na imekuwa ni kama sehemu ya condition zenu, ni kama mliwapa akina Mzee Rungwe na timu yake kwamba tunakuja huko, lakini nafasi fulani nafasi fulani lazima iwe ya kwetu. Ukweli wa hili ukoje? Maana yake umekuwa ni mjadala mkubwa
Wanayejadili ni akina nani?
wa Tanzania.
Ni Watanzania. Sasa nikwambie hivi, kwanza sio huruka yetu na sio tabia yetu ya kwamba tunakwenda kutafuta madaraka kama wengine wanavyosema.
Hamna huruka wa madaraka.
Umeonyeshwa hapa kuna watu wameacha nafasi za kanda. Devota ameacha uwenyekiti wa kanda ya kati. Kuna kanda huku. Alikuwa anajua anakuja kupata uwenyekiti wa kanda huku. Kuna watu wameacha, walikuwa watunza hazina wa kanda kina Asenga. Watu walikuwa wenyeviti wa mikoa wako hapa. Walikuwa makatibu wa BAWACHA wa kanda, wenyeviti wa BAWACHA wa kanda wamekuja huku, wameziacha, walikuwa na nafasi. Kama ni uroho wa madaraka wangebaki kule, si walikuwa na nafasi tayari. Wamekuja huku sasa hivi ni wanachama wa kawaida, sio unanielewa? Kwa hiyo kitu anaweza kusema mtu ambaye unajua, kwa sababu maneno yalipiwi vati, mtu anaweza kulopoka chochote. Kwa sababu si halipi vati. Ingekuwa yanatozwa vati maneno, watu wangekuwa wanachagua maneno ya kusema.
Wanachosema hivi ni kwamba watu wamejivua hizo nafasi kwa sababu ya ahadi nono ambayo imetolewa. Na hata hapa sasa hivi kuna mjadala mkubwa mitandaoni unaendelea wakati mkutano unaendelea kwamba maandalizi haya yaliyofanyika chama ambacho kwa akikuwa na fedha, lakini leo kimekuja kufanya maandalizi makubwa, kimelipa posho wajumbe, kimesafirisha.
Sikiliza, kitu ambacho kimeongezeka kwenye Chauma ni timu yetu ambayo imeingia.
Mmetoa wapi hela hizi?
Sisi Chadema tulikuwa tunaiendesha kwa kuchangisha marafiki na sisi wenyewe tunachangia. Tumeendesha Chadema miaka 3, wa ambao walikuwa nje hawajui. Sisi tuliokuwepo baada ya uchaguzi wa 2020 tumeendesha Chadema kwa miaka 3 bila kuwa na ruzuku, sio? Chadema iliendelea kufanya kazi zake vile vile.
Kama ina ruzuku wakati tulikuwa hatuna ruzuku, sio? Maana yake sisi tuna uwezo wa kutafuta fedha ili tuweze kufanya kazi za chama. Sio, unanielewa?
Kwa hili hizi pia
Tumetafuta kwa wadau, tumechangishana wenyewe, tumefanya hizi kazi. Kwa hii kazi itaendelea hivi hivi, tutachangishana wenyewe, tutawaomba wadau wetu ambao tulikuwa nao toka Chadema watatuchangia ili tuweze kufanya kazi ya chama. Kwa hapa hoja ni kwamba waliokuwa wanachangia Chadema wamebadilika, sasa wanachangia Chauma kwa sababu Chadema imebadilika imekuwa Chauma. Sasa anachangia nini?
Kwa hiyo
Hivi subiri, ngoja nikuulize, Chadema haikuwahi kuwa na standard za mikutano namna hii? Chadema haikuwahi kuwa na standard za mikutano za namna hii? Haijawahi kuwa na mikutano namna hii Chadema? Sina inakuwaga nayo. Walishawahi kuulizwa hela wanatoa wapi? Walishawahi kuulizwa hela wanatoa wapi?
kwa Chadema hakuwezi kuwa na maswali, lakini kwa Chauma umejiunga juzi tu, hiyo organization mmeifanya lini ya kuona
Kwa nini?
Na walisema hawana pesa, sio wiki mbili zimepita.
mpaka na wiki mbili zilizopita mwenyekiti amesema hana pesa.
Sikiliza, walikuwa hawana fedha Chauma, viongozi waliyekuwepo.
Nyinyi baada ya kuingia mmekuja na fedha.
Sisi tuliokuja tumekuja na wadau na uwezo wa kuchangishana. Tulichokileta huku kipya ni uwezo wa kuchangishana, kufundraise.
Kwa hiyo huu mkutano manake umefanikishwa baada ya kuchangisha.
Umeona? Ngoja mimi nikwambie. Ndio ndo maana yake. Ngoja mimi nikwambie. Wakati viongozi wote wamefungwa Segerea pale Kisutu, sijui kama ulikuwepo. Niliyebaki nje nilikuwa mimi. Walikuwa wanatakiwa tulipe milioni 450 zililipwa. Lakini kwa sababu tulifanya nini? Utaratibu wa kuchangisha, sio? Tulichangisha na uenda na wewe ulichanga, sio? Ile tulitangaza na watu wakachanga, tukalipia viongozi wakatoka. Nani aliuliza hela tumetoa wapi? Sio, unanielewa? Sisi tuna uwezo wa kuchangisha. Tunawajua Watanzania, wanatuamini, wanaweza kutuchangia. Sasa mtu anayesema kwamba ametoa wapi, yeye kwa sababu haaminiki, hawezi kuchangiwa, hawezi kuzipata. Sisi tunaaminika, na mtaji wa siasa wa mwanasiasa ni watu.
Nataka kutuambia kwamba hiki kinachofanyika toka juzi mpaka leo mnachangia kwa sababu mnaaminika.
Sisi tunaweza kuchangisha tukachangiwa kwa sababu tuna ushawishi na tunaaminika. Wao walisema sisi hatuna ushawishi. Lakini umeona watu waliotoka kwenye mikoa mbalimbali, hawa ni wawakilishi, ni viongozi. Watuambie yupi fake, kwamba sisi hatuwezi kulinganishwa na yote Chadema. Watu wanaweza kusema maneno ya ovyo jukwaani, lakini hawana uwezo wa ushawishi wowote ule. Sisi tuko huku sasa, ngoja tushindane sasa, wana chama chao kule, sisi tuko huku.
Kuna jambo ambalo kwa kumaliza,
Uone standard hivi, okay. Yani ubunifu huu utasema kwamba nao tumepewa na nani sasa? Kwa sababu huo ndio ulikuwa ubunifu wa Chadema. Waulize Chadema, waite mkutano kama tunaona kutakuwa na slogan ya ubunifu. Hawezi kuwa nayo. Wanaweza kutukana watu majukwani tu basi.
Kama huu kwa siku ni milioni sita, milioni sita, yeah. Lakini shughuli ambayo mlifanya Masaki tunajua kiwango chake, lakini pamoja na wajumbe ambao wanatoka mikoani. Hapana, ngoja najenga swali langu, najenga swali langu.
Nisikilize, ngoja nikujibu, sina shida swali lako, ngoja nikujibu.
Najenga.
Hivi tulichangishia viongozi wa Chadema milioni 450 wakatoka gerezani. Unalinganisha na milioni 6 za ukumbi huu?
jambo moja tu kubwa ya kumaliza wakati ukapumzike kiongozi. Umetaja kuhusu harambee mlizokuwa mnaendesha Chadema. By the way, hakuna michango ambayo ilikuwa inaendeshwa sirini kwa upande wa Chadema. Na matukio mengi makubwa mlikuwa mnatoka front bana, tunataka tuna operation hii, tunataka kuchangia. Hata hiyo unayosema wewe mwenyewe ulitoka mbele ya waandishi wa habari na ukaeleza utaratibu wa watu kuchangia. Hili umejiunga unaibu katibu mkuu muda ambao uzidi siku 5, na siku ile ambayo umetangazwa kuwa naibu katibu mkuu, katibu mkuu akatoa tamko kwamba kimbunga kinakuja tarehe 21. Sasa hii mmeitengeneza hii harambee wakati gani?
Ni mtu mwenye akili mbovu tu anaweza kudhani kwamba tumeanza maandalizi juzi tulipojiunga na Chauma. Umeelewa? Ni mtu mwenye akili mbovu tu. Tulipotoka Chadema tulianza kuandaa na tuliwaambia hatustaafu, hatukusema siku ile. Tunaandaa jukwaa lingine, sio? Tulianza kuandaa jukwaa lingine na tulianza maandalizi kuanzia wakati ule, na tulianza kutafuta fedha na tulianza kuwasiliana na mikoa ili kuweza kupata watu ambao wako tayari kuhama na sisi. Na ndio maana Salum Mwalimu siku ile akasema nini? Kuna kimbunga kinakuja. Sasa tulikuwa na uhakika maana tumeshaongea nao. Na kimbunga umekiona leo. Au alidanganya kwamba kuna kimbunga? Si hicho hapo.
Mama Kigaila naye tutategemea tumuone huku.
Nani?
Mke wa Kigaila tumuone, tutategemea kumuona naye huku.
Sasa mambo ya mke wangu kwamba ni mwanasiasa au sio mwanasiasa yanakuhusu nini? Mbona huulizi wake wa watu wengine? Ni nani wewe kumuuliza mke wake yuko wapi?
Ni Swala tu la utashi wa kifamilia kwamba baba labda anaelekea huku na nani.
Sasa hayo ni mambo yangu ya familia, niachie mimi na familia yangu. Niachie na familia yangu. Ukitaka tuanze kujadili mambo ya familia yangu hapa, sio haki, sio haki. Ni kama kushawishi, nitamshawishi mimi, hatuwezi kumshawishi mimi na wewe, sio?
Asante sana. Na mtazamaji, ni naibu katibu mkuu kwa